Mwezi wa 5 mwaka 2025, ambayo ni siku ya Jumapili. Siku hii ya Jumapili ni siku yetu ya ziara ya kutembelea zawia yetu hii iliyokuwa nje ya mji. Tulisema mara nyingi kila mwezi insha Allah tutakuwa tunatembelea kufanya angalau dua moja. Mwongozo nitakaotoa leo inshallah itaanza ma tayassara min alquran, tutasomewa Qur'ani njema, kisha baada ya hapo ataarifishwa insha Allah msomaji wetu, qari wetu. Lakini pia tunaye Sheikh Shafii Basalim, naye atatupa kilma mufida. Lakini pia mughani tunao Sheikh Hassan Ngonyo atakuja kuchimba chimba barabara ibakie na mashimo ili Sheikh Omar Muhia pengine akashindwa kwa kupita, lakini kwa sababu naye ni mwamba atapita. Lakini pia tutamsalia Mtume Muhammad wa salatu ala nabii na kasida na dufu kidogo. Lakini tukitoka hapo mchana huu, lengo sababu kuna baadhi ya watu walipona maradhi yao kwa sababu ya kumsalia Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Kwa hiyo leo ni kikao cha khair pamoja na asatidh wengi. Mapumziko yetu, wenye kwenda kucheza mpira watakwenda kucheza mpira, na wengine watakwenda kupasua matunda ya kadamia nje, na wengine wataenda kuchoma mahindi, na wengine watakwenda kuchoma nyama kule nje, na wengine wataenda kufanya sarakasi, na wengine watakwenda kutengeneza magari kule nje. Kwa hiyo leo mashekhe ni siku yao ya kufurahi, kwa sababu kufurahia ni sehemu ya Uislamu, saada, happiness search. Wanawachuoni wanasema tungekuwa tuna tabia ya kutabasamu, hizi chemist pharmacy pia zingefungwa. Pia Muislamu hatakiwi kuwa mutawasir al-ahzan, stress haziishi. Toa tabasamu japo moyo unavuja damu. Mtu itakiwa atabasamu. Ndani ya Suratun Najm Allah anasema ndo kaumba kucheka na kuliza vile vile. Na taarifu ya kutabasamu, maana ya kutabasamu ni aqallu dhihak wa ahsanuha. Kutabasamu ni nusu ya kucheka, na ndio kicheko kizuri. Sisi hatucheki kuvunja mbavu tukafisha nyoyo zetu, tunatabasamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hii pia ni sadaka. Wataalamu wa afya wanasema mtu akitabasamu usoni kuna muscles 8 basi hufanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo relax yetu itakuwa hivyo, lakini lengo asaliwe Mtume tupate nasaha. Lakini kubwa zaidi magharibi tutakuwa na rakaa mbili za salatul haja ambazo hizi zitasaliwa kwa juzuu 2 na kidogo au juzuu 2 tamamu. Lengo watu wote ambao wameathirika na mashayatini insha Allah wapate kuteketea mashayatini hao. Lakini salatul haja ni sala ya maombi mbalimbali. Lakini pia tutakesha leo kwa ajili ya dua yetu ya usiku. Leo ni siku ambayo tuko kambini, lakini kambi yetu tutakesha, tutamlilia Allah subhanahu wa ta'ala machozi mengi sana, na dua hii itakuwa live. Kwa hiyo wale ambao watabahatika basi nao wakae katika msalla wake, afuatishe na sisi tutataja nyirati. Tunatarajia usiku wa leo Allah akituwafikisha salatu ala nabii tufanye karibia sala 30,000. Tutagawana kwa idadi, kila kichwa kitapata sala 1500 au 2000 biidhnillahi alkarim. Lakini pia zitafanywa sayyidi istighfari zote.
Sababu tuna mengi tulomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ikumbukwe ni dua yetu ya nadhiri, na nadhiri ni ibada, na ukimwahidi Allah basi tekeleza nadhiri. Nadhiri sasa hivi imefanyika, amechinjwa ng'ombe mmoja wa nadhiri shakwisha, lakini wengine waendelee kukamilisha nadhiri zao insha Allahu Ta'ala. Baada ya kusema hayo, Sheikh Omar atatuteulia na kutukaribishia mtu atakayesoma tajwid, kama ni yeye mwenyewe haya, au kama anamchagua Sheikh Nasoro Jangwa sawa, au kama anampa darasa mtoto wa Sheikh Walidi hamna shida, au atamchagua Sheikh Makiri mtoto wa Imamu wa Mtoro, nani shekhe yule sio Mundhiri bwana, yule Sheikh Abbas. Wote ndio wote. Sasa leo ni siku ya kufurahi sana. Sheikh Shafi, karibu sana. Lile busatu letu la Ijumaa mara nyingine linahamia Chanika, na likihamia Chanika wanasema yaliyomo yamo ndani yake, lakini lengo letu tunataka tupate furaha tu, na tunaamini kufurahi ni sehemu ya Uislamu. Mathalan, tuna Idi mbili. Maana ya Idi ni kitu ya udu, kila mwaka kinarudi. Siku ya Idi kumesuniwa mengi na sisi tunafanya mengi. Miongoni mwa mambo ya siku ya Idi, watu kula vizuri chakula kinachopendwa, lakini siku ya Idi kutembeleana na ndugu, lakini siku ya Idi kuvaa vizuri, na siku ya Idi imewajibishwa watu kufurahi, si kukasirika. Ina maana ile Idi ile inatufundisha kwamba Muislamu kupendeza sio Idi peke yake, every day itakiwa mtu apendeze. Ina maana siku ya Idi ni siku ya sururu, kufurahi. Uislamu unatuambia furaha isiishie pale, siku zote iwe ni siku za kukunjua nyuso. Na kuna baadhi ya mambo tukijipa, tukiapa kipaumbele, automatically yatakuwa yanatupa furaha. Na kuna baadhi ya masahaba kadhaa wa kadhaa maisha yao walibakia usoni mwao, ukiwatizama kalqitta alkamar, wana furaha. Mfano Zaid bin Khalid maarufu tunamuita Aba Ayub al-Ansar. Huyu kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatua Madina, watu wote walishindwa kumpata, wakaanza kutambulisha zile nyumba zao. Ya Rasulallah, lau nazalta fi baiti inna fi baiti kadha kadha kadha, njoo kwangu, wafalme wote huishia hapa, hushukia hapa. Mwenyewe akamwambia da'u nakata fa innaha ma'mura, msimvutevute ngamia huyu, kaamrishwa na Allah, atakaposimama ndo nitakaposhuka. Basi watu wote walimkosa. Aba Ayyub al-Ansari akampata Mtume Muhammad. Wanasema vile alivyompokea Mtume, uso wake ulivyokuwa ukionekana, ule mwendo ulibadilika. Wakati anampeleka Mtume nyumbani, kwamba watu wote mashuhuri wamemkosa, ndio nimpate mimi. Yakadu yatilu farhan, hana mabawa tu, alikuwa anatamani kupeperuka. Alijihisi yahmilu baina jambaihi zimamu dunia, kunuza dunia. Alihisi dunia nzima kapewa yeye. Akamwambia Mtume, twende nyumbani. Nyumba yake ina ghorofa moja. Akanambia sasa mimi na ana wa umma Ayub sananzil, sisi tutakaa chini, wewe kaa juu, tusikupe tabu. Mtume akasema nitakaa hapa hapa chini. Watu wanakuja kunitembelea, haifai nikaa hapa tabu. Akufurahi sana. Akaleta siku ya mwanzo chakula. Hata leta chakula mke wangu tumpe Mtume. Mtume kala kwa wastani sallallahu alaihi wasallam. Juzi Sheikh Aba Salim asema mtu ukimtaja Mtume tumsalie, midomo icheze. Utaingia matatizoni usipofanya hivi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kule Mtwara ndo wapi kule? Kabila kule Mtwara wapi?
Ya wengi hao.
Mtu mmoja Mtwara alikuwa akiona watu wamsalimu Mtume asema, jamani chwalie Mtume. Akaambia chume nani?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ambia chwala la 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 sallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Namna kama hiyo. Sasa yule bwana chakula kilivyokuja pale Rasul akala, kikabaki. Kilivyobaki, wallahi yule bwana na mke wake wakawa wanagombania kule alikotia vidole Mtume Muhammad. Yatabarakuna bihadha taam. Allah, furaha hii. Siku nyingine jafna mtungi ukapasuka juu kule, wakadekidekia yale maji yale yasimdondokee Mtume. Asubuhi akaenda kumweleza, ya Rasulullah, wewe hutaki kukaa juu, mimi nikakaa chini. Angalia kibarua, nguo zote tulizokuwa nazo tumedeki ili maji yasikudondokee. Sasa njoo juu, mimi nikae chini. Mtume akaona sasa hii too much, ngoja niende juu. Alipoenda juu alifurahi huyo. Sasa huyo bwana aliuzua katika maisha yako, maki muda wote alikuwa anaonekana mumbasitul wajhi mubtasimun, uso mkunjufu mdogo. Akaambia, hebu tueleze katika maisha yako mpata furaha ngapi? Ambia hizi. Ambia siku mtume anakuja Madina watu wote wakamkosa, nikampata mimi. Hiyo ilikuwa too much. Na siku alipokubali kukaa juu, mimi nikakaa chini, siwezi kusahau. Wanasema mpaka anakufa anatabasamu.
Allah
Subhanallah.
Na sisi hapa tuna furaha kwa sababu maana Rasulullah, tuko naye Mtume Muhammad.
Mashaallah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tukimwita chuma cha Mkuranga atatuletea Mtume Muhammad. Tukimwita Sheikh Omar Muhia atatuletea Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Tukimwita Sheikh Aba Salim, oh, ndo kabisa kabisa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na mustamiina alkirami wote wana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inshallah tusikie maneno yake Allah, tusikilize Qur'an, Qur'ani ambayo Sheikh Shafii Aba Salim anatuambia Qur'ani nzima yote ni sifa za Mtume Muhammad, au nusu ya Qur'an imekuja kumsifu Mtume Muhammad. Maanake mpaka ikataja mpaka sura yake, mpaka nguo zake, mpaka kila kitu chake. Kwa hiyo hatari kweli kweli. Tusikilize kidogo maneno ya Allah. Sheikh Omar, papambe pambe, mimi sijui unatukaribishia nani, hata sijui. Na ukiniachia mimi utashangaa.
Ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu katika imani, kama ambavyo hivi punde shekhe wetu kiongozi wetu Sheikh Othman ametoka kutuarifisha barnamiji itakavyokuwa.
Tutatoka.
Sasa katika hili amenipa mimi jukumu la kumuomba ndugu yetu mmojawapo miongoni mwa wageni wetu siku ya leo aje kutusomea maneno machache miongoni mwa maneno mengi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kumuomba mgeni wetu huyu ambaye ametoka mbali, ametoka visiwa vya Zanzibari, na walillahi alhamdu, mgeni wetu huyu al-Ustadh Miraj Nyange ni mtoto wa shekhe huyu. Ilikuwa yeye baada ya kukutana juzi mahala fulani katika vikao vya kheri, ratiba yake inaonyesha kwamba ilikuwa leo ndio safari yake arudi nyumbani visiwani Zanzibar, lakini kwa heshima na mapenzi makubwa alionayo kwa shekhe wetu Sheikh Othman, lakini pia katika kuungana na kheri hii iliyopo hapa kwa ajili ya kumbadihi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi nitaakhirisha au nitasitisha walau kwa siku moja ili niungane na kikazi hicho cha kheri kitakachofanyika nyumbani kwake Sheikh Othman. Hivyo nichukue fursa hii kuifahamisha jamii yote iliyopo hapa na wale ambao watakaoona kupitia vyombo vyetu vya habari hivi vilivyopo mbele yetu, kumkaribisha Al-Ustadh Miraj Nyange kutoka Zanzibar aje asome matayassar min al-Qur'an al-Karim. Karibu.
Hapo utamkosesha uhuru hapo. Uhuru hapo kwa hii maiki ataikosa hapo.
Kweli?
Ile kidogo sana, ngoja tuigeuze.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
الله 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 الله. طيب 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 طيب.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر
La ilaha illa Allah.
صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير،
Allah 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 Allah.
إنه خبير بما تفعلون.
يا سلام يا سلام يا سلام.
يلا يلا يلا. طيب.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة
يلا لا إله إلا الله.
Ya salam, ya salam, ya salam.
طيب.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار.
Allahu akbar.
يلا سبحان الله
Ya salam, ya salam, ya salam.
سبحان الله
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار.
سبحان الله سبحان الله.
هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
لا إله إلا الله.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين
لا إله إلا الله.
طيب.
وأن أتلو القرآن وأن أتلو القرآن. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما أنا من المنذرين.
الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
Allahu akbar.
Allah Allah Allah.
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها.
Mashaallah, mashaallah.
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها
Allah, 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 Allah. Kikomo hicho, kikomo hicho, ilmu hiyo. Hiyo ni ilmu katika hicho kikomo, mashaallah.
Allahu Akbar.
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها
Naelewa peke yangu.
Na mimi hapa.
Wewe wa pili eh? Sawa sawa.
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
Nakupa dadangu bure kama hujaoa Sheikh. Yallah.
Ya Allah, la ilaha illallah.
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. صدق الله العلي العظيم.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Inshallah.
Mashaallah.
Mashallah, mashallah. Subiri kidogo Sheikh Faraj. Sheikh Faraj.
Faraj.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhal, karibuni masheikh. Tafadhal. Mmekosa uhondo lakini mtatupa uhondo.
Wallahi la usaddiqu ainaya, siamini macho yangu alichokifanya Sheikh Miraj. Sheikh Shafi Habibi Sheikh Miraj ametoka mbali, ametoka Masri, japo ni Mtanzania mwenzetu, na ameletwa na Sheikh Omar Muhia mpaka akaja kwa dhaifu Othman Micheal, lakini kwa sababu ya mapenzi tu. Sheikh Miraj amekuja mubasharatan tukutane, so ananipenda sana na mimi namthibitishia, mimi nampenda zaidi. Mtu akinipenda mara 10 basi mimi nitampenda mara 100.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Salatu salam.
Kwanza kwa ziara yake ya kunipenda amefungua automatically moyo wangu, lakini na hichi alichokifanya leo ndo awal mara naona
Mashaallah, mashaallah.
maneno ya Allah mazito yamekaa kifuani. Mimi binafsi nampenda sana, sijui na nyie,
Sana.
lakini tukipima mapenzi ya kwangu yatakuwa mazito zaidi.
Allahu akbar.
Ila ni mgeni wangu sasa, sio mgeni wenu. Nafikiri Sheikh Shafii atakuwa amefurahi na atakuwa hajutii kwa nini leo nimemwalika huku, na mwenyewe atajua atatia taaliki gani mbeleni. Sheikh Shafii, nasikitika Sheikh Dhikr ana sauti ya dhahabu, lakini nasikitika hakuwahi kumsikia Habibi hapa habari zake, lakini baadaye atazifuatilia huko. Sasa kama Sheikh Dhikri uko tayari, naona tukupe fursa hii we, kama unataka ufanye maandalizi basi. Sheikh Miraj, wallahi karibu sana tena na tena, tunafurahi sana na Mungu atuingize sote kwa pamoja peponi. Haya si ndo maisha yetu. Wakati jana nakutana na Sheikh Miraj nikamwambia hii ni kheri, sisi kama vijana safari hii tukatamaniana tukamisiana kwa ajili ya dini hasa za maizi. Hili ni jambo la kheri kweli kweli. Inshallah njoo kwa mara nyingine tena, na siku Allah akitujalia tukija Zanzibar, basi lazima tukutafute Sheikh Miraj, uko wapi? Hatutoki Zanzibar mpaka tufike, tumuone mama, tumuone baba, tuone ndugu wote, tuunge kizazi kwa pamoja. Karibu sana, tumefarijika sana inshallah. Karibu tena Sheikh Omar, tukushukuru na wewe. Wewe ndio musabibu. Wewe ndio musabibu, mashallah. Allah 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 Allah.
Allah, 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 Allah. Mashaallah.
Sheikh Omar,
Naam habibi.
tupe ratiba tukimwangalia ilama wetu Sheikh Shafii Basalim, tukimwandalia mazingira, tupe ratiba. Sheikh Dhikri kwanza au tufanye vipi?
Kwanza aje Sheikh Dhikri kwanza, alafu habibi aje aweke mambo sawa.
Naam.
Baada ya hapo tafuatia yenye kufuatia tena tunakwenda
Itakuwa salatu ala nabii au nini?
Kuna kijana tunamsubiri wa zile.
وبارك عليه.
sallallahu alayhi.
Wewe wapata dhambi wewe. Allahumma salli alayhi.
وبرز صلى الله عليه وسلم
Sallallahu alayhi.
واضعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سودده وعلاه.
وأنه الحبيب الذي حصنت طباعه وسجايا.
مولد مولد ماي.
ودعت أمه عبد المطلب، ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بآتيك البنية، فأقبل مسرعا ونظر إليه، فأقبل مسرعا ونظر إليه، فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور منى. وأدخله الكعبة الغراء، وأدخله الكعبة الغراء، وأدخله الكعبة الغراء، وأدخله الكعبة الغراء، وأدخله الكعبة الغراء وقام وأدخله الكعبة الغراء وقام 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 يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى، ويشكر الله تعالى، ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا،
صلى الله عليه صلاة السلام عليه.
وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا. وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مقطونا مقطوع سرة بيد القدرة الإلهية، طيبا دهينا مكحولا، طيبا دهينا مكحولا، طيبا دهينا، طيبا دهينا مكحولة بكحل العناية عيناه. وقيل ختنه جده، وقيل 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 ختنه جده عبد المطلب بعد 7 ليال سوية، وأولم وأطعم وسماه محمدا، وأولم وأطعم وسماه محمدا، وأولم وأطعم وسماه محمدا، وأولم وأطعم وسماه محمدا، وأكرم مثواه عطر اللهم قبره الكريم شديد الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
السلام عليك آصف الآصفيان.
المصطفى صادق المرسل.
صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصبا.
صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد المصطفى المجتبى المحبب.
صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد أهل الورى منطقا وأصبا.
رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
إلهي يا كريم بحق خمسة بحق أهل الكتاب انظر إلينا. إلهي
يا كريم بحق خمسة بحق أهل الكتاب انظر إلينا.
وبالهادي تواصلنا ولمنا وكل الأنبياء والمرسلين. إلهي يا كريم وبحق خمسة بحق أهل الكتاب انظر إلينا. الله إلهي بالمشافى تب علينا وبالعرش علي انظر إلينا. إلهي الله بعرش يا الله بحق الكتاب انظر إلينا. الله إلهي بالمشافى تب علينا وبالعرش علي انظر إلينا. إلهي الله بعرش أمسى بحق الكتاب انظر إلينا.
Mlango wa kwanza inshallah.
Sallallahu ala, sallallahu ala.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. لا إله إلا الله. تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علمه، وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقدارها القسمة، فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة.
لا إله إلا الله.
تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا لا إله إلا الله. صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب، فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. لا إله. صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها أكناف الوجود، وطرزت فرد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
قال الفتى الحبشي شجاني البحرها صوت طراب. قال الفتى الحبشي شجاني البحرها صوت طراب. حرك دواء العشق نشابنا العشق شاب. حرك دواء العشق نشابنا العشق شاب. على الفتى الحبشي شجاني البحرها صوت طراب. على الفتى الحبشي البحرها صوت طراب. حرك دواء.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Mwacha.
وغني.
Sallallahu alayhi.
وعلى آل سيدنا محمد.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
يا زدني في فرط الحب فيك تأيضا، وارحم حشا لله تسعى،
Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi.
وإذا سألتك أن أراك حقيقة فاسمح ولا تجعل جوابي لن ترى.
Sallallahu alayhi.
يا قلب أنت وعدتني في حبهم صبرا فهادر أن تضيق وتهجرا، إن الغرام هو الحياة فمت به صبرا فحقك أن تموت وتعذرا. ولقد خلقت مع الحبيب وبيننا سر أرق من النسيم إذا سرى، وأبى فنسي نظرة أملتها فغدوت معروفا وكنت منكرا، والحمد لله رب العالمين.
Vita, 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 vita.
Sallu ala nabi.
يحصلون آني شفاء لدائه بجاه الحبيب نور بحر عميم به يحصلون عاني شفاء لدائه بجاه الحبيب نور بحر عظيم. فبشراك فبشر يا محبا لمصطفى، فبشراك فبشر يا محبا لمصطفى، بناي العطايا، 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 بناي العطايا. ونادى من كريم فقد عطاه الله بخلق عظيم. الله على ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش من طفل ورحيم. على ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش من طفل ورحيم. فمن عافاه بصدقنا شفاعة، فمن عافاه بصدقنا شفاعة، فقد عصاه الله بخلق عظيم. يا حبيبي يا حبيبي
Sallallahu alayhi, sallallahu alayhi.
أكد من جبلي
Sallallahu ala.
Ona makuwadiani ajabu ni mchangani, ajabu ni mchangani, nyayo zake uzioni.
Kwa aina ya madihi mbalimbali. Idhan kilima changu hakitotoka katika haya ambayo kwamba yaliyofanyika hapa, hata faida iweze kutimia. Mmoja katika ulamai wakubwa sana ambao kwamba Jamiatul Azhar ishawahi kuwashuhudia, ambaye kwamba ni Al-Allama Hasan Al-Attar. Allama Hasan Al-Attar ni mmoja katika ulamai wakubwa walikuwa Masri, katika ulamai wa Al-Azhar Sharif. Alikuwa ni bingwa sana hasa kwenye masail ya usulul fiqh, masala ya balagha na masala ya ilmu al-kalam kwa ujumla. Kuna maneno yake mazuri sana ambayo kwamba aliyesema, ambayo kwamba yana mnasaba na haya ambayo kwamba tuliyofanya hapa. Alisema hivi, haya maneno yazingatieni sana, hasa firqa al-inshad. Maneno haya yazingatieni sana, kama mko na daftari na kalamu muiandike, itakuwa ni vizuri. Anasema, man lam yafrah biraqiqi al-ash'ar tutla bilisani al-awtar ala shututi al-anhar fahuwa jilfu at-tab'i himar. Maana yake ni hii, man lam yafrah biraqiqi al-ash'ar, mtu ambaye kwamba hakufurahika, moyo wake haukuburudika, haukusisimka, biraqiqi al-ash'ar, kwa kusomwa mashairi laini, kusomwa mashairi tamu, tutla bilisani al-awtar, mashairi ambayo kwamba yanasomwa kwa udi. Hapa imetumika udi, lakini anakusudia mashairi ambayo kwamba yanasomwa kwa namna nzuri, kwa sauti nzuri kama ya udi. Na hizi sauti ambazo kwamba tulizozisikia hapa hata zinazidi udi yenyewe. Ala shututi al-anhar, lakini hayo mashairi yakawa yanasomwa pembezoni mwa mto, ikiwa anakusudia mashairi haya yakawa yanasomwa sehemu iliyotulia, sehemu isiyokuwa na fujo kama hapa. Man lam yafrah biraqiqi al-ash'ar tutla bilisani al-awtar ala shututi al-anhar fahuwa jilfu at-tab'i himar, fahuwa jilfu at-tab'i himar. Basi mtu huyo jilfu at-tab'i ni mgumu wa tabia, himar ni punda, hana tofauti na punda. Ama anasema ni al-Alama Hasan al-Attar, mtu ambaye kwamba sauti nzuri kama hizi zinasomwa, hata atikisiki, ameketi tu hivi kama gogo, huyu hana tofauti na punda. Maana punda ukimpiga, ukimsifu, ukimwambia chochote, anaona yote ni sawa tu. Tuko vizuri sana. Idhan man lam yafrah biraqiqi al-ash'ar tutla bilisani al-awtar ala shututi al-anhar fahuwa jilfu at-tabi' himar. Nafikiri hakuna mtu yeyote katika sisi ambaye kwamba wasifu huu unamhusu, kwa sababu sote nimeona wakati anashidi hizi zinasomwa, kila mmoja hapa alikuwa na furaha, kila mmoja alikuwa anaenda mirama na mfano wa vitu kama hivi. Hii ni taaliki ya kwanza kuhusiana na masala haya ya sauti na naghma ambazo kwamba zilizofanyika. Sijui Sheikh Uthman umesikia nilichokisema?
Rudia habibi, rudia habibi.
Nirudie hapa. Katika taaliki haya iliyofanyika, nilitoa maneno mazuri sana ya mmoja katika ulama wa Misri. Huyo alikuwa ni katika wanazuoni wakubwa usulul fiqh wa Jamiatul Azhar. Maneno yenyewe anasema hivi: man lam yafrah biraqiqi al-ash'ar, mtu ambaye kwamba moyo wake haukufurahika, haukuburudika kwa kusikia mashairi tamu, mashairi laini, tutla bilisani al-autar, ambayo kwamba yanasomwa kwa sauti nzuri kama ya udi, ala shututi al-anhar, pembezoni mwa mto, yani sehemu zilizotulia isiyokuwa na fujo kama hapa, fahuwa jilfu tabi himar, anasema huyo ni mtu mgumu wa tabia kama punda.
Tuko vizuri sana. Kwa hiyo nikamwambia hakuna mtu ambaye kwamba wasifu alioeleza Al-Allama Hasan Al-Attar unamuingia, kwa sababu sote tumecheza na Sheikh Othman yeye ametushinda kwa kucheza. Awalan, thaniyan, katika kasaida ambazo kwamba tulizosoma hapa, tumesoma kasida ambazo kwamba ni maneno mazuri na ni maneno mazito sana ambayo kwamba ni tawassul. Unajua kuna tofauti ya kasida zetu hizi za kitwarika na kasida zile zinazosomwa na yale makundi yanayoitwa makundi ya mziki moto, ambayo kwamba ni makundi ya kihuni ambayo kwamba mara nyingine watu kwa kuto kufahamu ndo wapinga haya masala ambayo kwamba ni asili. Na hapa kuna umuhimu sana jamaa kutofautisha baina ya haya mambo. Kuna tofauti baina ya kasaidi kama hizi na tari kama hizi za kitwarika na zile ambazo kwamba zinazoitwa za mziki moto. Wale mziki moto ni makundi tu ya kihuni ambayo kwamba yaliokusanyana, na ukifuatilia aghalabu yao hata swala yenyewe hawaswali, unaweza kukuta tahara yenyewe hawajui. Lakini hizi zetu wapigao ni ulama, wapigao ni talabatul ilmi, wapigao ni watu wa elimu. Sasa yale mambo ya mziki moto yasikufanye wewe ukakemea haya kwamba haya yote ni grupu moja tu. La, hapana, kuna utofauti, kuna utofauti mkubwa sana. Na haiwezekani kwa kuwa labda kuna watu ambao kwamba walioharibu katika wapiga matari ambao kwamba waliojinasibisha ndio tuwakataze na wengine. Hapana, wale ndio inabidi tuwakemee. Mfano wake watu wanaenda kuswali jamaa msikitini, viatu vinaibiwa kule. Tuko vizuri sana. Kuna watu huwa wanaenda msikitini lengo lao ni kwenda kuiba viatu tu, hawana lengo lingine. Na kuna watu wengine wanaenda kuswali hawana lengo la kuiba viatu. Sasa je, kwa vile kuna watu waendao kuiba viatu msikitini ndio tukataza watu kwenda kuswali jamaa msikitini? Hapana, ni tuseme watu wanaoiba viatu wasiibe, na iwekwa mikakati ya kuwafanya wasifanye nini? Wasiibe. Ndio utaona msikitini kunatengezwa visehemu maalumu, kunakuwa kuna walinzi maalumu ambao kwamba ukienda unakabidhi viatu unapewa kadi, manake hawezi tena kuiba. Kule nje utakuta ni zile viatu zile ambazo kwamba zilizoraruka raruka ambazo kwamba hata mtu kubeba hawezi. Idhan hata haya pia kuna watu wahusika, hasa duat, walinganiaji, waeleze watu kwamba hawa mziki moto ni wahuni, hawahusiki na wakemewe. Lakini pia wawaitao hao mziki moto si ni mimi na wewe? Tusiwaite. Tusipowaita hawatopata soko, wasipopata soko wataacha, kwa sababu ulama wanasema albatilu yamutu bimauti dhikrihi, batili inakufa kwa kuacha kuitaja. Unajua mara nyingine haya mambo ya hovyo sisi ndio huwa mara nyingi tunayapromoti. Unakuta jambo la hovu huyu anamsukumia huyu, na yule naye anamsukumia yule, na yule naye anamsukumia yule, angalia huyu, angalia anafanya nini. Kumbe hujui wewe unapromoti, unawatia nguvu. Mambo ya hovyo yafanyike, watu wasiyatizame, watu wasisukumiane, yani wasishare katika magrupu na katika vitu kama hivyo. Hakuna mtu ambaye kwamba atafanya nini, atashughulika nako, kwa sababu atakuwa hana soko. Lakini nyinyi mkia mnayapromoti ndio yanapata soko, idhani wataendelea kuwa hai. Tuko vizuri sana. Hii ni nukta muhimu sana. Ukizungumza kuhusiana na kasaidi ambazo kama zilizosomwa hapa, nyingi zake ni nasaha, nyingi zake ni dua, nyingi zake ni tawassul, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwapitia waja wema. Ilahi bihaqi khamsa bihaqi ahli alkisa unzur ilaina, maneno mazito kabisa yaliyosomwa hapa. Ilahi, ewe Mola wangu wa haki, bihaqi khamsa, kwa haki ya watu watano hawa, bihaqi ahli alkisa, kwa haki ya watu wa Kishamia, unzur ilaina, tutizame sisi ni wapi yani tutizame kwa jicho la rehma, turehemu, tupe kheri, tupe baraka. Ni wapi watu watano hawa ambao kwamba tunatawasali nao? Ni wapi watu wa Kishamia? Kishamia ni Kishale, Kishamia ni Kishale kwa Kiswahili cha watu wa pwani wasema Kishamia, Kishale, na mfano wakaita vyovyote utakavyoita, lakini lengo ni kufahamiana. Kwa haki ya watu wa Kishale, watu watano. Ni wapi watu wa Kishale? Ni wapi watu wa Kishamia? Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, baada naudhu billahi minash shaitani rajim, alisema hivi: innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira.
Innama yuridu Allah, angalia aya imeanza na adatu hasr, nafunga kabisa, ndio kazi yake katika lugha. Innama yuridu Allah, hakika si linginelo yuwataka Mwenyezi Mungu. Yani anafunga kabisa, yani hasri ni kudhibiti kitakachokuja baada ya adati hii ya innama. Innama yuridu Allahu, hakika si linginelo anataka Mwenyezi Mungu. Anataka kitu gani? Na hapa watu wa mantiq, watu wa ilmu al-kalam washaanza kuchaji vichwa vyetu. Innama yuridu Allah, irada hii ni irada takwinia ama ni irada tashri'ia? Hasran, irada hii ni irada takwinia. Taban hizo ni mambo marefu sana, tukiingia huko magharibi itafika hapa. Lakini hii ni irada takwinia, na popote utakapokuta irada katika Al-Qur'an Al-Karim imefanywa idhafa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi irada hiyo ni irada takwinia, isipokuwa kwa kuna karina qawiya sarifa, kwa kuna karina nzito ambayo kwamba inaitoa irada hii kutoka katika irada takwinia kwenda katika irada tashriia, kwa sababu irada takwinia inafungamana na vitendo vya Mwenyezi Mungu, irada tashriia inafungamana na vitendo vyetu sisi waja. Sasa hapa ni kitendo cha Mwenyezi Mungu hiki, si mja hawezi kufanya hivi. Innama yuridu Allahu, hakika si linginelo anataka Mwenyezi Mungu. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa, anataka Mwenyezi Mungu aondosheni nyinyi uchafu. Ahlul baiti, ahlul baiti, watu nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayutahhirakum tathhira, na awataharishe kuwataharisha watu wa nyumba ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio manake ikawa kuwapenda na kushikamana nao ni dini na kuwachukia ni ukafiri. Basi baada ya hii aya kuteremka, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliketi, kisha alikuwa katika nyumba ya mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama sikosei ni Ummul Mu'minin Maimuna radhiallahu anha, ninavyokumbuka. Alipoketi pale akajifunika kishale. Mara akaja Fatima binti yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwanamke mtukufu katika wanawake watukufu, ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema Fatima bad'atun minni, Fatima ni sehemu katika mimi. Fatima bad'atun minni. Allahu akbar. Fatima ni sehemu katika mimi, yanamuudhi yale yanayoniudhi mimi na yanamridhisha yale yanayoniridhisha mimi. Atakayemuudhi Fatima ameniudhi mimi, na atakayempenda Fatima na akamridhisha amenipenda na ameniridhisha mimi. Sallu ala habibikum.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Alipokuja Saida Fatima akamfunika na kile kishale, wakawa watu wangapi hao? Wawili, Mtume na nani? Na Bibi Fatima. Baada ya hapo akaja Sayyiduna Ali bin Abi Talib, mkwewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtu wa kwanza aliyojitoa muhanga katika Uislamu, awwalu fidaiyin fil Islam, mtu wa kwanza aliyojitoa muhanga katika Uislamu. Lakini ni mtu ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtunuku shahada katika elimu, shahada ambayo kwamba inapita PhD, profesa na zaidi ya hapo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndio mji wa elimu na Ali ndio mlango wake. Faman arada almadinata, mwenye kuutaka mji huu wa elimu ambao kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, falyati albab, basi na uendee mlango. Huwezi kufika kwa Mtume mpaka upite kwa nani? Kwa Sayyidina Ali. Ndio maana yake tariqa zetu za kisufi zote zinapitia kwa nani? Kwa Sayyidina Ali, kisha kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtu wa kwanza aliyojitoa muhanga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoamrishwa kuhama kwenda Madina, sote tunafahamu mambo ya sera. Siku ile usiku ule Mtume kuhama, Makuraishi walikaa nyumbani kwake wakiongozwa na Sheikh Najdi Iblis alayhi lana, wakiwa na lengo la kumaliza Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoka akasoma ile aya katika surati Yasin. Nasemaje Sheikh Uthman?
Ja'alna min baini aydihim wa min khalfihim saddan faghashaynahum fahum la yubsirun.
Min baina aydihim sadda wa min khalfihim
Akatoka na mchanga huko anawanyunyizia. Basi mpaka akatoka. Na hii aya ina asrari kubwa sana. Lamayo nasema ikiwa unapita sehemu au una hofu hofu, wewe ikariri hii aya tu. Hasa mambo ya mipakani mipakani haya. Sisi wakati tunaanza kutoka tulipokuwa wadogo tukienda kusoma nje, mara nyingi tukiambiwa ukifika mpakani kariri hii aya. Basi utaona wewe ukifika pale migration, yani utachukuliwa pasipoti yako, utagongewa, utafanya nini huku mnapiga story kabisa. Wala hakuna mtu anashtuka. Unajua kuna kasumba hii ya kwamba watoto wanaenda kusoma, hasa watu tunaenda kusoma Kenya. Mkiwa wadogo wadogo watu wanakuwa na shuku, hupelekwi uendi Somalia wewe? Unaenda kusoma wapi? Malindi ama Lamu au wapi? Ndio njia hiyo hiyo. Malindi hivyo hivyo, Garissa, yalla Somalia. Wewe uendi Somalia kweli? Nakuwa kuna mashaka mashaka. Lakini mtu unajiuliza, mimi nimepata NIDA, nimepata passport, zile process zote zile bado haziridhishi. Lakini ndo mambo ya kanuni za nini? Za kiusalama. Lakini ukisoma aya hii hakuna mtu anakusumbua, utapita tu. Au ukienda ofisini kuna jamaa fulani hivi anakusumbua sumbua, ukisoma tu hivi akifika anapata dhuhuri, anakusahau, anafanya mambo yako wala hashughuliki. Alhasil, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Lakini wakati huo anatoka kulikuwa kuna amana za watu wa Maka. Unajua, angalia watu wa Maka, angalia jamani, pamoja na kumudhi mtume kote, pamoja na kumtukana mtume, banki yao ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu hamwamini yoyote kuweka amana zake, dhahabu zake na mali yake isipokuwa ni mtume. Yaani ni hivi kama Qur'an inavyoeleza kwamba nyoyo zao zilimwamini, zilimkubali, lakini ile kibri na ujeuri ndio kilichowafanya wasidhihirishe imani yao, lakini walikuwa wanakubali. Basi zile amana hakusema hawa watu washaniudhi, sasa nishapata nusra, nishaamrishwa nihame, kwa hivyo hizi mali zitanisaidia mbele ya safari, makafiri wakubwa. La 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 la, Uislamu hauna hivyo. Uislamu unatuamrisha tuwe na uadilifu hata kama kwa adui wetu. Hata katika kusema pia unaambia useme neno la haki, hata kama neno hilo linamuhusu adui yako. Wala ugomvi wako kama Qur'an inavyoeleza na mtu fulani usikufanye umzungumzie mambo ya batili. Na mambo haya hasa katika dhurufi ama mazingira kama haya ambayo kwamba tunaishi siku hizi ni mambo ambayo kwamba yanakosekana kabisa hata kwetu sisi mashehe. Utaona mtu ikiwa anakhtalifiana naye basi mambo yote hovyo anamtupia yeye, yaani ya kweli ya uongo yote anamkusanyia. Jamaa, tuwe waadilifu hata kama mtu tunatofautiana naye. Na hasa aya hii ni aya maana yake Qur'an inaeleza hivi, inawahusu sana wanasiasa. Hata kama mtu ni wa chama pinzani, pale anapokosea mrekebishe pale alipokosea, lakini usipituke pale. Tuko vizuri sana, usipituke. Na hata sisi mashehe pia tunapozungumza na wanasiasa tuelekeze kwamba siasa haikuruhusu kumzushia mtu uongo wala kumtukana mtu wala kumshambulia mtu. Huruhusiwi kukosoa, kosoa lakini billati hi ahsan, kwa hikma. Lakini kumshambulia mtu, kumkosea mtu heshima, kumvua mtu nguo, kumdhalilisha, hiki ni kitu ambacho kwamba hakifai, wala hakuna siasa ambayo kwamba inafanya nini, inaruhusu hivi. Tuko vizuri sana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, lala katika kitanda changu na amana hizi ubaki nazo. Kesho jamaa wakija, kila hii amana ni ya fulani, amana ni ya fulani, amana ni ya fulani. Alale kwenye kitanda cha mtu ambaye kwamba ana wanted, lakini ajifunike shuka la mtu ambaye kwamba ana nini?
wanted.
Ana wanted, anatafutwa muda wote amalizwe. Manake wewe asilimia ya kupona ni 0.0.0. Manake wale wangeamka wakaenda kumshambulia tu wasingepona. Wanajua kitanda hiki ni cha Muhammad, shuka hili kishale hiki ni cha Muhammad, walikuwa wanamfahamu kishale chake cha green ndo hiki ni yeye. Sayyidina Ali akalala pale. Allahu Akbar. Akajifunika shuka ya Mtume, akachukua amana za watu. Kuna kujitoa muhanga zaidi ya huku kwa ajili ya kunusuru Uislamu huu ambao kwamba sisi sasa hivi tunapoambiwa jamani, unusuru Uislamu, tufanyeni dawa, tutoeni kwa ajili ya dawa, tufanye hivi, watu wanakuwa wanayumba yumba, kana kwamba wanapelekwa kichinjioni. Basi na Ali akalala pale. Kesho asubuhi akawapa amana zao na Mambo yote ambayo kwamba yalielezwa katika sera. Lakini awwalu fidaiin fil Islam, mtu wa kwanza aliyojitolea mwanga katika Uislamu Sayyidina Ali. Akaja katika kishale kile akafunikwa, akawa mtu wangapi? Mtu wa tatu huyu. Kisha akaja Sayyidina Hasan na Sayyidina Hussein. Al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahli janna.
Janna.
Hasan na Hussein ndio mabwana wa vijana watu wa peponi. Na tufahamu peponi hakuna wazee. Peponi hakuna watu wote, peponi vijana tu. Hakuna wazee peponi. Yaani hutoingia peponi na uzee wako. Utarudi kijana ili uenjoy vizuri. Tuko vizuri sana eh? Maana ukiingia peponi mzee tena taabani, umekufa na miaka 90 sio na miaka 100. Hizo starehe zenyewe utazienjoy. Kwa hivyo ndio maana kuna age fulani ambapo kwamba wataingizwa peponi. Kwa hivyo wakawa watu wangapi hao? Watu watano chini ya nini? Ya kishali cha Mtume. Kisha baada ya hapo Mtume akasema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, haulai ahlu baiti, hao ndio watu wa nyumbani kwangu. Faadhhib anhum rijsa, waondoshe uchafu, watahiruhum tathira, na wataharishe kuwataharisha. Kwa hivyo ukisikia ahlul kisai ndio hao nilioeleza. Ahlul kisai ndio hao. Khamsa ambao kwamba tunaotawasal nao katika kasida ndio hao, usifikiri ni kina nani wengine. Khamsa ni hao watano. Hao watu mambo yao ni mazito. Kwa hivyo ukitawasali nao, ukishikamana nao, popote penye uzito panapatikana nini? Uwepesi, kwa sababu ni watu ambao kwamba walinusuru dini kwa hali na nini na mali. Idhan kasida zote hii ni ubeti moja tu nimeusherehesha ndio tuelewe haya yaliyofanyika hapa, kwamba si yale ambayo kwamba watu wanaofikiria, ni mambo ambayo kwamba ya kielimu, ni mambo yaliyoandikwa na watu wa elimu, ni mambo yaliyoandikwa na watu waliodurusu kisawasawa mambo ya sheria. Kwa hivyo kasaidi zote hizi hapa ni dua, ni tawassul na mambo kama haya, mambo mazito mazito ambayo kwamba waliokuwa yanaelezwa hapa. Watu ambao kwamba waliokuwa wanaelewa, ndio maana unamkuta mtu anayumba tu, mtu anayumba tu, anatoka kabisa katika wai kulingana na uzito yale ambayo kwamba yaliyofanya nini, yaliyoelezwa. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mambo tumependa kueleza ili kuondosha utandu katika macho ya baadhi ya watu, ili kuyaondoshea vumbi baadhi ya mambo ambayo kwamba yalikuwa yamefanya nini, yamefunikwa na vumbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya yote ambayo kwamba yaliyofanyika, ajalie ni katika mizani ya mema yetu sisi sote tuliokusanyika hapa fi dunia wal akhirah, na iwe ni sababu ya kufanyika wepesi katika nyumba kama hii, na kwa ndugu yetu ambaye kwamba ndio mwenye nyumba hii, ambaye kwamba ndio mwenyeji wetu Sheikh Othman, Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi yeye na watu wa nyumba yake, yale ambayo kwamba wanaokusudia Mwenyezi Mungu awape, na shari zote Mwenyezi Mungu awaepushe, lakini na watu wote ambao kwamba walioomba dua, ambao kwamba waliokusudia pia kushiriki pamoja nasi katika hizi program za siku kama ya leo, Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, aondoshe matatizo yao, awajalie ni katika watu wa la ilaha illa Allah katika uhai wa dunia, na pindi umri wao utakapohitimika pia uhitimishwe katika nini? Katika la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamun ala man ittabaa alhuda wa ba'd.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shukrani sana, jazakallahu khair, ahsan aljazaa wal jazaa aidan.
Shukran wala. Allahumma Allahumma amin. Allahumma amin.
Tunashukuru sana Sheikh kwa kilma mufida kama hicho.
Shukran Allahumma amin.
Mungu akuwekee katika mzani wako wa
Allahumma amin.
Allahumma ya rabbal alamin.
mema siku ya Kiyama, akutawilishie umri ili tupate kupata faida
Allahumma amin. Ya Rab. Ya Rab. Allahumma amin.
Allahumma amin ya rabb.
na kuneemeshe pamoja na familia kwa ujumla,
Allahumma amin. Allahumma amin.
na kuingize peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, afungue dunia yako na akhera yako pia.
Sote Allahumma amin. Ya Rab. Ya Rab. Allahumma amin ya Rab.
Amin ya rabb.
Alhamdulillah, hatusemi tuko tammat, ila tunasema umeingia sasa wakati wa kusali. Inshallah tutasali, na kama tulivyoona na tulivyoarifishwa na uzito wa masahaba wote kwa ujumla. Masahaba ridwan alaihim ajmain ni kama nyota, mkiwatii mtaongoka. Ulama wanasema ukimshika sahaba mmoja tu ushafanikiwa. Masahaba Wana zile sifa am za watu wote, kumwamini Allah, kusoma Qur'an, lakini pia kuna wenye sifa khas, sifa ya mtu maalumu, mfano kama wale Khulafa ar-Rashidin, sifa khas ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, ana imani kubwa mashallah. Na wewe ukijitahidi kuifanyia tajdidi imani yako mashallah, utakuwa mtu bora, utakuwa umepata faida. Lakini pia Umar al-Faruq anapupa na amri za Allah, hachanganyi haki na batili. Lakini pia Sayyidina Uthmani mwingi wa haya na kusoma Qur'an. Lakini pia Sayyidina Ali sifa ya ilmu, cha Mungu, nguvu na kadhalika, na mambo mengi kabisa. Nakumbuka kuna kitabu katika kinaitwa Hikayatu Sahaba au Hayatu Sahaba, Hayatu Sahaba cha Sheikh Yusuf Kandhlawi. Kitabu hichi ni zamani kidogo nimekisoma zamani, zaidi ya miaka 10. Kitabu kile milango ya mwanzo nafikiri ameandika babu al-bai'a, milango ya pili babu da'wati ila Allah, kuna babu al-jihad. Lakini pia katika milango mingi kuna mlango ameandika babu al-atharu fi sifati sahabati al-kiram. Wanawachuoni wamemsifu mwanachuoni yule juhudi aliyoifanya kujitahidi kuwakusanya sahaba wote 100,024 bila ya upungufu. Wanasema kazi aliyoifanya kama vile kuichukua bahari kuingiza ndani ya chungu. Katika milango ile kuna mlango mmoja anasema dakhala Dhirar ibn Damlata al-Kinani ila Muawiyatin radhiyallahu ta'ala anhu faqala, alikuja bwana mmoja anaitwa Dhirar, rafiki yake mpenzi Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Nimekumbuka kisa hichi baada ya shekhe kumtaja Sayyidina Ali. Alipofika kwa Sayyidina Muawiya akamwambia, sifli aliyan, hebu tiririka nipe zile sifa za Sayyidina Ali. Asema tuufini ya amira almu'minin, nipe udhur, atadhar. Ambia la uafik, nieleze Muawiya, nieleze. Ambia amma idh la budda, basi nitatiririka. Kana wallahi ghazila al-abra tawila al-fikra yatafajjaru al-ilmi min jawanibihi wa tantiqu al-hikmatu min nawahihi yastayhishu min ad-dunya wa zahrataha wa yasta'nisu bil-layli wa dhulmatihi yu'azzimu ahla ad-din wa yuhibbu al-masakin la yatma'u al-qawiyyu fi batilihi wa la ya'isu ad-dha'ifu min adlihi.
Allah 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 Allah
Akaeleza sifa nyingi, akasema Sayyidina Ali yatafajjaru al-ilmi min jawanibihi, kulia kushoto zinachomoka elimu, mbawa zake zote zinatoka hekima na busara.
Allah
Alikuwa ni mtu mwenye mtizamo wa mbali kabisa kabla ya kufanya chochote. Yuadhimu ahla din, akiwaheshimisha watu wa dini. Wa yuhibbu almasakin, akiwakumbatia maskini. La yatma'u alqawiyyu fi batilihi, alikuwa katika uongozi wake hakati tamaa na nguvu ya batili, hata kama imeshikiliwa na taifa zima atapambana nayo. Wala yaisu dhaifu min adli, wala mtu mnyonge hakati tamaa kufanyia uadilifu na Sayyidina Ali.
Karam
Ina maana kiongozi wa leo hata mtu mnyonge aseme nikifika japo ni rais atanisikiliza, ndio zikuwa sifa zake hizo. Hayo yote mmeyakumbuka Shekhe alivyozungumza mambo ya siasa, siasa safi.
Allah Allah
Kwa hiyo mtu darwesh alikuwa asema naenda kwa President Sayyidina Ali na atanisikiliza.
Mashaallah.
Asema tulikuwa sisi, Sayyidina Muawiya anasema tukikaa karibu naye na yeye kwa martaba zake pia anakaa na sisi watu wadogo, lakini la nukallimuhu lihaibatan la, Tunaogopa hata kumsemeza kwa haiba iliyokuwemo usoni mwake. Si kwamba anatisha uso, faintabassama kaamithli lu'lu'il mandhud, utafikiri ni kidani cha mkufu wa Kismaili. Watu wema wa Kismaili wanakuwa wana mvuto, wanapendeza. Asema tutakapomuomba anatupa, na tukimuuliza kitu hana nyodo, hapo hapo anakupa jibu, si ana ilmu. Lakini katika maneno mengi akasema, laqad raaituhu fi ba'dhi mawaqifihi arkha al-layl sudurahu wa gharat nujuma yamilu fi mihrabi qabidan ala lihiyatihi yatamalmala tamalmala salim.
Mashaallah.
Nilimwona mihrabuni usiku giza totoro mpaka nyota zimepotea, akiwa amekamata ndevu zake, wayabqaa bukaa alhazin, analia kilio cha huzuni, asema kana kwamba hivi sasa anamuona, na anahangaika kama mtu aliogongwa na nyoka. Kisha anasema ya Rabbana ya Rabbana natadharrau ilai, Mola Mola Mola, tunakuelekea tunanyenyekea. Thumma yaqulu lidunya, kisha alikuwa akiiambia dunia, ilayya taghararti ilayya tashawafti hayata hayata ghurri ghairi qad batattuki thalatha
غر غير ثلاث لا رجعت فيها.
la rajata. Naam, anasema usiku wa manane alikuwa akiiambia dunia, unanidanganya mimi, unanihadaa mimi, unajipendekeza kwangu mimi, haiwezekani, haiwezekani, nenda kamhadae mwingine. Someisha kupata laka tatu, le fa umruki qasir, maisha yako wewe si madogo tu, heshima zako si za mpito. Kisha asema akiwa akilia usiku huo kutokana na kizawadi kichache alichokibeba kupeleka kwa Mola wake Jalla Jalal. Sheikh Salim ananikumbusha kitu muhimu. Saina Ali huyu tunayemzungumza hapa ni yule ambaye ni mdogo katika waliosilimu minasibian. Mtume akamwambia shawira abaka kabla an tuslimu, nenda kamshauri babako kabla hujaja kusilimu hapa. Hekima za Mtume. Kesho akaja sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadar rasulullah. Mtume ambia hal shawarta abaka, shamshauri babako? Ambia la. Le, ambia lamma khalaqtani Allah, kipindi Mungu ananiumba hakufanya mashwera na baba. Leo imekuja dini, nimeshakuwa Muislamu na hunitoi ya Rasulullah. Kwa hiyo leo anaambiwa katika ile nyumba kama alivyoambiwa na Mtume, num au nam ala firashi hadha. Huyu ni Rabiba Rasul, mkwewe. Lala hapa, nyumba yangu iko tahta hisab. Kuna wezi wanaitwa Forty Brothers, wezi 40. Wao wakija katika nyumba hawahitaji kijiko, wanahitaji roho ya mtu. Wameizunguka nyumba ya Mtume sallallahu, wanataka roho yake. Manake katika barnamano Quraish, Darun Nadwa, bijalisati amama Aba Jahali, walikuwa wakitoa rai zao, Muhammad kisha kwa kero, tumfanye nini? Nini tumfanye ili tummalize? Basi mtu mmoja asema tumtoeni katika nchi yetu, asema ana uraia hapa, atarudi. Tumfungieni kwenye chumba, tumpe kila kitu mpaka afe. Asema hapana. Akaja babu mmoja na koti lake akisema yeye ametokea Ethiopia, lakini kwa uhakika alikuwa Ibilisi laini.
Allah
Akasema huyu bwana amekuwa kero na mimi nina rai. Asema mtu mzima dawa. Asema rai yangu tumuweni Muhammad. Abu Jahli akasema hii rai nzuri, lakini wa idha taqulu li Muhammadin taquluna sirra, mkiongea kuhusu kumuua Muhammad ongeeni taratibu, msiongee kwa sauti. Sasa mkisikia kwa sauti Mola wake Jalla Jalal atasikia, akisikia atamtonya hizi habari. Wa sirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur, fanyeni siri maneno yenu hayo au yadhihirisheni, yeye anajua alokuwemo vifuani.
بذات الصدور.
Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir.
Hajui nani kaumba, naye ni mtambuzi wa kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akukusudia kuuawa. Ujue taatullah wa taatu rasul laisa ka'san min alma, kumtii Mungu na mtume si kitu rahisi, si kama glasi ya maji unywe. Ndio maana mtume asema kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wote utaingia peponi labda atakayekataa. Qil, pakaelezwa nani wa man yaba ya Rasulullah, nani atakayekataa? Asema faman ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani, angalia huruma ya Mtume Sheikh Shafi, mukabala ilikuwa aseme wa man asani dakhala an-nar, lakini Mtume hataki kuwaingiza watu motoni, asema wa man asani faqad aba, atakayeniasi atakuwa mwenyewe amekataa. Hal ta'atullah wa ta'atu rasul ka'san min al-ma, ni kitu rahisi. Sasa huyu anaambiwa na Mtume, leo nyumba yangu iko tahta hisar, leo nauliwa mimi hapa. Kwa hiyo sasa wewe lala najifunike ili tandiko langu. Huyu ni mkwewe, yalete kwa mimi na wewe. Angesema wewe mkwe wewe vipi? Kunipa mkwe wako mtoto wako ndio ushaona ni jambo kubwa, utakaniuliwe mimi? Sio kulala, wallahi hata kupita pale tusingepita. Lakini Sayyidina Ali hakuangalia kulia wala kushoto, asema saman wa ta'an ya Rasulullah, ntalala mimi ya Rasulullah, na kama umesema hawatoniua basi nitalala. Na kweli akalala, na walimpiga na hawakumuua. Kwa hiyo pia tumepata baraka vikazi kama hivi, tumetawassal na watu wa kheri, lakini pia wametajwa masahaba ridwan alaihim ajma'in, ili sisi tufanikiwe. Hao ndo watu wa kuwaiga. Tashabbahu ma'a kiramin, jifananizeni na watu wema, hata ikiwa hamjakuwa kama wao, ile kujifananiza tu ni kufanikiwa kukubwa kabisa, na hizi ndo kheri. Kwa hiyo hili ni busatu letu la siku ya Jumapili, na kuna jengine la siku ya Ijumaa. Na leo tumepata baraka ya Sheikh Mi'raj, ametusomea Qur'ani nzuri njema yenye kulainisha nyoyo.
Ji ji.
Lakini pia tumepata kasida kama hizi na shekhe wetu mpenzi Sheikh Shafi, wallahi ametabahari vizuri, amefafanua na fawaida ya kasida kama hizi, nyoyo zetu zimerahika kweli. Mimi hapa nimesimama, nilikuwa nikitamayu, manake ulianza kucheza mguu, naona hisia mwili, au kaniambia bado. Sasa naanza kucheza hapa, naona hali zangu wako na mama yuko hapo, basi wote tunaambia ngoja tu tutamayu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kushindwa uvumilivu.
Irudiwe.
Najua wengine walikuwa wataka kusimama, uvumilivu kubwa zaidi. Yeye Allah, tunakuomba utuingize peponi pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad, utuingize na watu wema kama hawa, na inshallah tutakutana nao, ni watu wa kheri, lakini utukutanishe na Mtume Muhammad, so mtume wetu tunampenda sana.
Amina ya Rabbi, amina. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbil alamin. Sallallahu alaihi
Baada ya kuyasema haya, sina uwezo wa kutia hata taaliki maneno ya Sheikh, ila nilikuwa nikiyasindikiza kabisa, na Allah mjazie kila la kheri na sote kwa pamoja.
Amin ya Rabbil alamin.
Hii ni awamu ya kwanza, awamu ya pili tukishasali inshallah yataendelea mengine yatakayoendelea bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.
Takbir.